Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari moto moto ya kwamba Rigathi Gachagua amebadilisha mambo Mlima Kenya. Former Deputy President Truthful Man Geoffrey Rigathi wa Gachagua, Rigathi Gachagua amemlambisha Profesa Kithure Kindiki na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Ndugu yangu Mkenya, kuna kisa kimoja ambayo imetendeka kule Mlima Kenya ambayo inawacha Wakenya kinywa wazi kulingana na namna jinsi ujumbe ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President Profesa Kithure Kindiki. Tusiseme mengi, tazama haya matokeo.
Deputy President, ndiũĩ kana nũ wĩnayo. Sawa, eko ndĩrĩ hakuhĩ neke.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy, nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twĩtĩkĩrie tũthome tũhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
Thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen.
Ya kwamba yule mtu aliyepewa nafasi ya kusoma ujumbe ya Mheshimiwa Deputy President Kindiki na Rais William Ruto haikuwa sawa, ama mambo haikuenda sambamba. Ya kwamba Wakikuyu wamechoka. Wacha niseme hivi, Wakikuyu wamechoka na uongozi wa Rais William Ruto, na kuchoka kwao ni ile tabia Mheshimiwa Rais William Ruto alionyesha kubandua Rigathi Geoffrey kwa ofisi. Unajua kuna mambo mengi huwa yanatendeka kule Mlima Kenya, na baada ya huyu bwana kusimama kusoma ujumbe aliyetumwa na Kindiki na Ruto, waombolezaji walianza kupiga mayowe, waombolezaji walianza kunungunika, ikambidi pastor haingilie kati ili akomeshe waombolezaji kusema hapana, enough is enough. Ni nani huyu atakuja kumnusuru Mheshimiwa William Ruto? Kwa sababu ili uchaguliwe rais wa Jamhuri wa Kenya mara ya pili unahitaji kura ya Wakikuyu. Na kama utapata kura ya Wakikuyu unahitaji kura ya Wakamba, kura ya Wajaluo na kura ya Waluhya na kura ya watu wa Pwani. Swala ambalo tunauliza, Ruto wengi wanasema yeye ni mweledi wa kisiasa. Je, kulingana yale ambayo imefanyika kule Mlima Kenya leo, Ruto ni mweledi wa kisiasa? Jibu ya kwamba kulingana na mimi kama mchanganuzi, Ruto amejikaanga na mafuta yake mwenyewe, kwa sababu Ruto ni yule mwanasiasa anatumia kifua. Mheshimiwa Rais ni yule kiongozi anadhani ya kwamba bado Wakenya ni wajinga kama wakati ule wa kitambo. Tuweke pembeni Moses Kuria. Mheshimiwa Kuria amejikuta tena njia mbaya hapo hapo. Unajua watu kama kina Moses Kuria huwa wanaamini wao kichwa yao ni ngumu. Wanajiamini kwamba wao ni walevi, lakini sio walevi. Ni wale watu wa kupima watu akili. Lakini Moses Kuria alijikuta pabaya baada ya waombolezaji kuambia bwana, hapa ni kwetu, hapa sio serikali ya Ruto, hapa ni Kikuyu na hii matanga ni yetu, matanga sio ya Ruto.
Wala matanga sio ya Kenya Kwanza. Ikambidi tena mwimbaji haingie katikati kati ya Mheshimiwa Moses Kuria na waombolezaji ili aweke wimbo katikati ya Moses Kuria na waombolezaji. Swali kuu, je, nimesikia watu wakimsifu Ruto, profesa wa kisiasa, mweledi wa kisiasa, huyu bwana ako na akili, huyu bwana hakuna mtu anaweza. Nataka nikuhakikishie wewe Mkenya ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto is a one-term president. Just believe me. Mheshimiwa Ruto is a one-term president. Na nataka nikuambie jinsi Ruto anakuwa one-term president. Number 1, Wakikuyu wameondoa kura zao wote. Mtu asikudanganye ati Kithure Kindiki ako na kura. Hata Tharaka Nithi, Tharaka huko kwa kina Kindiki, yule mtu atasimama 2027 president na yule mtu atasimama na deputy president kutoka Mlima Kenya, watachukua kura wote hadi kwa milango ya Kindiki hadi jirani yake, na sipochunga hata mwanawe na mkewe hatampigia yule mrengo mwingine. Number 2, jamii wa Jaluo ambao wamesimama nyuma ya William Ruto wanajua maandamano, kung'oa reli, kuchoma barabara. Hawana kura ya kutosha. Hiyo ni namba 2 ambayo itafanya Ruto anguke, kwa sababu jamii kutoka Luo Nyanza wanaamini kwamba Ruto ataiba kura. Hata saa hii ukitembea wanakuambia kwamba Ruto anarudi kwa ofisi. Ukijaribu kuuliza anarudi aje, Ruto ataiba. Kama aliiba Uhuru na Raila kama ako nje, saa hii ako ndani. Hii itafanya Ruto anaanguka kwa sababu Wajaluo wanaamini Ruto anaenda kuiba kura ya yule mtu atasimama. Number 3, Moses Wetangula, Raila Odinga na ODM yake wamefungua vita kati yao na Wetangula. Wetangula, kumbuka, alimdeliver kura ya zaidi ya 250,000 kwa Mheshimiwa Ruto mwaka 2022. Na kura ambayo Ruto alishinda naye Raila Odinga ni kura 200,000. So tumia akili, akili sikuwe helmet. So hizi kuangalia vigezo zangu zote inafanya Ruto anaenda nyumbani. Vile vile hapa hapa kwa ODM kwa Raila Odinga tuko na Ali Hassan Joho, tuko na Babu Owino, tuko na Mheshimiwa Simba Arati. Hao ambao nimekusabia, kuna possibility ya kwamba Babu Owino hatoki kwa ODM. Kuna pia possibility Mheshimiwa Ali Hassan Joho pia hang'atuki katika kwenye uongozi wa Raila Odinga kwa sababu anataka kuwa kiongozi wa chama, hataki kupangwa na Raila Odinga. Na kumbuka ya kwamba yeye ni waziri, hana cheo kwa ODM, hana nafasi yoyote katika kwenye chama cha ODM. Inamaanisha kwamba Joho sio mtu kwa ODM. Joho ni waziri, hana chama kidogo. So Joho atatengeneza chama chake cha Pwani ili akuje kubagee naye kwa upande wa Ruto ama upande wa kina William Ruto, upande wa kina Uhuru Kenyatta na grupu yake. So kuna possibility kubwa. Mheshimiwa Arati pia kule Kisii mambo inaenda mayele mayele, kwa sababu Wakisii wanaona ya kwamba afadhali wafanye na Kikuyu kuliko kufanya na serikali ya William Ruto ambaye anatoka Rift Valley, kwa sababu wanaangalia vigezo, wao wanafanya biashara, wao wanapenda biashara zao, hawapendi vurugo, wanapenda kujiwekeza. So possibility ya Rais Ruto kurudishwa nyumbani iko imesimama kwa asilimia 85. So Ruto amebaki na 15%. 15% ambayo Ruto ako nayo Rift Valley kuna watu kama Charles Keter, Alfred Keter, hao watu ambao wanawapinga Ruto na sababu yao ya kwamba afadhali Uhuru Kenyatta serikali lake kuliko serikali ya Ruto. Wanadai ya kwamba Uhuru serikali yake ndiyo ilikuwa watu wanaiba, lakini ya Ruto watu wameiba zaidi. Umesikia? Na ukienda kule Rift Valley kwa ground mambo ni tofauti, watu wanampinga Ruto zaidi. So rais is a one term president. So mimi kama mpiga kura na mchanganuzi nimekuambia Ruto must go. Ongera wa Kikuyu, ongera. Ninawasifu kwa sababu Ruto amejifanya muda mrefu ya kwamba yeye ni plan master. So tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, you are planless. Hauna plan yote ambayo ya kukua rais 2027. Thank you Kikuyu. God bless Kikuyu. Simameni hapo, Ruto must go home. Asanteni sana.